Neno la siku ya leo linatoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema usiogope mambo yatakayokupata, maana kati yenu Ibilisi atawatupa gerezani ili mjaribiwe, lakini uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nataka nizungumze na wewe mtu wa Mungu, popote unayenitazama, wewe unayetangaza kweli ya Mungu, injili ya kweli. Nataka nikutie moyo, usiogope mambo yatakayokupata. Wewe hubiri tu injili, mhubiri tu Yesu, maana umewekewa taji ya uzima baada ya kazi hiyo ya injili ya kweli. Kuna taji ile siku utapewa na Bwana. Usiogope, songa mbele. Leo tunaona baadhi ya wengine injili ya kweli inapigwa vita sana, hususan kweli ya Mungu inashambuliwa sana, na wengine wanaenda mpaka magerezani, wanafungwa kwa ajili ya Kristo. Usiogope, kuna taji imewekwa kwa ajili yako. Yesu akasema, duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, jipeni moyo, mtashinda. Nataka nikutie moyo wewe unayehubiri ya injili ya kweli. Hubiri injili ya kweli. Hizi ni siku za mwisho. Hubiri tu injili za kweli. Injili ya kweli ndio inayohitajika katika siku hizi za mwisho. Leo watu hawataki ukweli, hawataki kuonywa, hawataki kukemewa, hawataki kutengenezwa na Mungu. Wanataka wajiongoze wenyewe, waendelee kutenda uovu wa kila aina. Lakini nataka nikutie moyo wewe unaye injili ya kuendelea kuieneza, wewe unayeonya, endelea kuonya. Biblia inasema piga sauti yako kama tarumbeta, waambie watu makosa yao, wala usinyamaze. Endelea kupaza sauti. Nimekuja tu kukutia moyo mtumishi mwenzangu, popote ulipo, nchi ulionayo, mkoa ulionao, endelea kuihubiri injili ya kweli. Mwanaume Yesu anakuja. Kizazi cha siku za mwisho hakitaki kweli ya Mungu, hakitaki kuonywa, hakitaki kweli ya Mungu. Wengine wako mpaka makanisani, mafarisayo, wajuaji, wakaidi, wenye kiburi, wajuaji, mafarisayo wamejaa wengi sana makanisani. Hao ndio wanaoua kanisa, wanaua huduma za watu. Hao ndio wanapeleka watu kuwapeleka gerezani. Mafarisayo wamo kwenye makanisa. Lakini nataka niseme kutia moyo mtumishi wa Mungu, naye na injili ya kweli, ihubiri injili ya kweli. Mwanaume Yesu anakuja kumlipa kila mtu kadiri ya kazi yake, na ile siku kazi zetu zitapimwa. Ole wako mtumishi unayopindisha ukweli wa Mungu, naacha kuambia watu kweli, naacha kuambia watu makosa yao. Kweli ile siku itakuhukumu. Nimekuja kukumbusha tu ya kwamba mwanaume Yesu anakuja. Ubadilike wewe ambaye ulikuwa unaipindisha kweli ya Mungu, na wewe ambaye ulikuwa unainena kweli ya Mungu, ongeza. Kubali hata upeleke gerezani, kubali mambo yatakao kupata, iwe dhiki, iwe njaa, iwe mavazi, mhubiri Yesu. Na wewe unayepitia changamoto, usimwache Yesu kisa kwa ajili ya njaa, mavazi, kukosa fedha. Usimwache Yesu. Songa mbele. Nimekuja tu kukutia moyo kupitia ujumbe huu. Usimwache Yesu.